Tumeelewana ndugu zangu wa Iyumbu? Tumeelewana ndugu zangu wa serikalini? Hii ardhi nimeitema, watu wakafanye shughuli zao. Na mkitaka kuwa wajanja, nendeni hata mkawa mnauza vipande vipande, mtengeneze hela. Wapo watu wanaohitaji ardhi. Kata ka kipande kako, mpe mgogo mwenzio, anakupa milioni 5. Tafuta mwingine aliyezubazuba Mzaramu, mkatie. Unatafuta mwingine mgoni kutoka kwa akina Jenista Mhagama, naye mpe. Ila akija Msukuma mpe bure. Maamuzi yakafanyike. Na wewe hufanyagi maamuzi haraka haraka, unayakwepaga kwepaga hivi. Jamani, nataka niseme hata wake zenu waliopo hapa wakawajue, ili wawe wanawakumbusha kwamba mume wangu, kumbe unapewa kazi ngumu hivi, sinafunge ikataa.
Umeme tumeshusha bei ya kuunganisha umeme. Mlikuwa mnaunga umeme kwa laki ngapi? Mbili. Tumeshusha mpaka shilingi 27,000. Tuliharibiwa katikati hapa kwa kusema kila mwananchi ataungiwa umeme kwa 27,000. Sio hivyo. Gharama za umeme haziko hivyo.
Miaka 20 ya tiksi ilitufikisha ikatupeleka sawa. Miaka 20 tulikuwa darasani au wenzangu hamsomi? Tumefika mahala sasa tunang'amua.
Kwa hiyo ina maana mtu asipokuwa anaswali si Muislamu, ndio maana yake. Hata ukikasirika stahimili tu, ndio haki ilivyo. Haki huwa inagusagusa.
Tumekupeleka huko ili tucheze kweli, na ole wako tuje tumelala na mabao lauda 10, mtaondoka wewe na naibu waziri Ulega wote siku hiyo. Haiwezekani tunakwenda kucheza kule tunashindwa tu. Na mambo ya kwenda na timu tu Simba na Yanga yametuchelewesha. Inawezekana ni wakati umefika tuwe na timu ya taifa ambayo haina mahusiano na Simba na Yanga. Inawezekana, inaweza ikatusaidia zaidi.
Kama unanipenda twende tukapime HIV.
Sina damu.
Na ninyi manaibu waziri, wala msiogope kufanya kazi. Usipofanya kazi hutaonekana. Lakini sitaki ule muonekano wa kisasa. Gari linateremka kwenye mteremko, unajiself, mnahitaji. Unasema unavyoniona sasa hivi ndio nafungua mlango. Unavyoniona hivi ninaondoka na gari langu, ndio ninaenda kwenye kukagua mradi. Hayo ndugu zangu yamepitwa na wakati. Ukifanya kazi utajulikana tu.
Sio kila mtu anakuwazia mema. Wako watu unacheka nao, wako watu wanajidai ni marafiki, wako watu wanajidai wako karibu yako, lakini ndio maadui wakubwa. Bahati mbaya huwajui.
Na kuna wengine wanapinga humu ndani, walikuwa mawaziri kwenye hizo mazingira, tutakata miti, kuna vyura, kuna vyura,
Kuna vyura.
Na wanaume nao wana ishara zao kuteremsha suruali mpaka humu. Akishateremsha mtu suruali mpaka humu, yakabakia makalio huku chini anaikanyaga, basi huyu anaonyesha wazi kwamba hizo habari anazipenda.
Wewe Mama Kaundime, swala swala tayari, Mama Kaundime, unamsukuma sukuma. Akiamka anaweza kukwambia baba Kaundime, sikiliza. Hiyo siku ya Kiyama ukiingia peponi, basi mimi nitilie komeo pepo yako. Sitaki kwenda peponi mimi.
Nyewe mnasemaje? Mtoto wa kiume kuvaa pete kwenye kidole, nani huyo? Papai hilo linaliwa, linaliwa.
Kuna watu wana vyeo kama wabunge, makatibu kata, makatibu tarafa.
Wilaya, wakuu wa mikoa wanakufa. Itakuwa wewe mjumbe wa nyumba kumi kumi bwana. Kwanza mjumbe wa nyumba kumi kumi hata mshahara hawana.
Unaomba namba ya simu unapewa, alafu mbona unakaa kimya? Hivi unajua kuna wanaume tumewanyima hiyo namba tukakupa wewe. Fanya jambo la msingi. Ha? Unatuma message, mambo. Uko poa? Niambie, nikwambie nini kenge wewe nitongoze?
Unajua Waswahili sisi tuna nini? Yaani Hamisi ni mwanaume, Mwana Hamisi mwanamke, Idi ni mwanaume, Mwana Idi ni mwanamke, jeshi ni mwanaume, mwanajeshi ni mwanajeshi.
Niliwaambia watu usiseme tu huyu my wife, my. Nikamwambia my ina gharama. Huwezi tu kusema my wife wakati mke wako anasuka nywele kwa pesa yake, anavaa nguo kwa pesa yake, anavaa shoes kwa pesa yake, kila kitu anajigharamia. Wewe mwanaume unabaki tu my. My ina gharama.
Hata wewe hapo unasetiwa tu. Wewe na ibada zako hapo unaweza kutishiwa talaka tu. Basi wapige tu ngoma, lakini sio uwanja huu. Sasa ndio nasema.
E bwana, karibu tena kwenye Michezo News. Habari zilizotufikia hivi punde kuwa Miquissone arudi tena Simba.
Na alitupa soda, mimi nilikunywa Pepsi nakumbuka. Na mwenzangu alikunywa Mirinda.
Sio hapa duniani. Mtu akishafikisha miaka 60 70, ukimtizama hasa kama alikuwa mtu wa midhambi midhambi, jitu lenye kufanya madhambi, ukimwangalia kama anakutisha kwa uzee wake, kwa miaka yake ilivyokuwa mingi.
Haji aliongelea kuhusu kubaguliwa kwa rangi, hata mimi alinikuta. Nashukuru sana Haji, umezindua perfume na sisi tunajipanga pia kuzindua vitu vingine. Diamond ni walinzi, mimi natafuta waganga. Kiukweli siwezi kuwalisha wale mababa wanne, mimi niwalisha. Napenda walinzi, ila nafikiria sasa nikifika hotelini mimi sasa nikasema chips kidogo na paja la kuku. Haya wale baba wanaobeba vyuma.
Nimetoa warning ya kwanza, na nikitoa warning natoa warning kwa bunge zima. Sasa nyewe mnakataa nini? Nimesimama hapa sababu ya nini? Nataka mkafuturu saizi.
Nataka niseme ukweli tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi watoto wanachangishwa. Unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo.
Baada ya tukio lililotokea mkoani Morogoro, kina dada 36 wamejifungua matofali na serikali inafikiria kujengea zahanati.
Kama kuna mtu anamjua mwizi wa mifugo aje hapa mumfungulie. Haya, mwingine nani anayemjua mwizi wa mifugo? Wengine wamenyamaza, si ndio? Mnaogopana.
Redio za Mbeya unaweza ukawa unasikiza kipindi cha mahubiri alafu mdhamini wa kipindi mganga. Mchungaji anasema watu tunakwenda kupata wadhamini wetu. Hapo hapo unasikia Dr. Ntuzu kutoka milima ya Ufipa Sumbawanga. Dr. Ntuzu anauza majini kwa jumla na reja reja.
Kwa kusaini mikataba ya ajabu ambayo hata mababu zetu waliokufa miaka 500 iliyopita wasingeweza kusaini mikataba ya namna hiyo.
Ndaro kwake halali, mapaka tu yanalia usiku. Unajua wale mapaka wanalia kama watoto. Paka wanamjua jina Ndaro.